Mahusiano mengi kwenye hii dunia ni biashara, sio upendo. Hayajajengwa kwenye upendo, yamejengwa kwenye biashara. Nasema hivi kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye hauna uwezo wa kutoa kitu kwa mtu mwingine, huyo mtu anaona kwamba wewe hauna thamani wala haoni haja ya yeye kukuweka wewe kuwa sehemu ya watu wa muhimu kwenye maisha yake. Anakuondoa kwenye cycle yake, anaona kwamba hauna maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kumpa thamani kwenye maisha yake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweza ukatoa thamani kwenye maisha ya watu. Kutoa thamani sio lazima tu iwe pesa, japokuwa watu wengi kwenye akili zao na fahamu zao wanaamini kwamba ili uwasaidie lazima uwape pesa. Ukiwapa ushauri, ukiwapa mawazo, ukiwaombea, wanaona kwamba haifai, haitoshi, haina maana, ila mpaka umewapa pesa ndo wanaona kwamba ni kitu cha maana. Ni kwa sababu hawatambui kwamba mawazo ni bora zaidi ya fedha, kwa sababu wazo linaweza likatengeneza zaidi ya hiyo fedha ambayo unaweza kumpatia. Hekima ni bora zaidi ya fedha, kwa sababu hekima inaweza ikavuta na kutunza na kuzalisha hela nyingi zaidi ambazo unaweza kumpatia. Maombi ni bora zaidi ya fedha, kwa sababu maombi yanaweza kufungua milango mikubwa zaidi ya fedha na kufanya fedha ikutumikie badala ya wewe kuitumikia fedha. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu.